Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wale ambao si Waislamu na wangependa kujua maana halisi ya maamkuzi, maneno ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye makala ya tatu ya athari za utawala wa usultani kwenye eneo la mwambao wa pwani Afrika Mashariki, hususan Kenya. Katika makala ya kwanza ya utangulizi na ya pili nimegusia, ingawa kwa mukhtasar, kuhusu mambo kadhaa ambayo natumai yamekufaidi kwa namna moja au nyingine, wewe ambaye ulikuwa hujui kimsingi nini ilitokea. Leo nataka ingia na wewe ndani kidogo. Pana ushahidi kadha kwa sababu ya watu kuzungumza maneno katika maoni, na waona wengi mnazungumza kwa kutojua kimsingi nini yalitokea. Kisha kuna watu ambao wazungumza mada hii hii, lakini jambo ambalo nalisisitiza kila mara, naona hawataki kufanya aidha kwa ujeuri au kwa kuwa hawana ushahidi wa kuthibitisha wanayoyasema. Mimi nataka wewe ambaye unaniangalia na kunisikiza uangalie kwa makini na unisikize kwa makini ninavyokuambia. Mazungumzo haya ya kuhusu haki za watu kwenye ufuo huu wa mwambao wa pwani ya nchi ambayo hivi leo inajulikana kwa jina la Kenya ni mazungumzo ambayo ni marefu na yanataka yakizungumzwa mzungumzaji awe ana ushahidi wa kukuonesha wewe ili na wewe ushawishike na uridhike na maelezo yake. Jambo ambalo linasikitisha, wengi wanaofanya hawatoi ushahidi wowote. Jamii inayoishi kwenye ufuo huu wa mwambao wa pwani ni jamii tofauti. Kuna jamii ya Waswahili ambao ndio kama ninavyowaambia kila siku wenyeji halisi wa ufuo huu wa pwani. Kuna jamii ya Mijikenda, kuna Wasegeju walikuja, kuna Wazimba walipita pia hapa na wakafanya vituko vyao, na kulikuwa na watawala ambao nishaeleza kwenye makala tofauti namna walivyokuwa wakiteswa na wakiuawa kila mara na watu walikuwa wakivamia eneo hili. Kwa maana nyingine, eneo la mwambao wa pwani wa nchi hii ambayo leo inajulikana kama Kenya ni eneo kubwa ambalo limeteseka kwa muda mrefu. Kwa muda wa miaka 200 wameteswa na watu kutoka nchi ya Ureno au ukipenda Portugal. Wamewaua kinyama, wamechinja viongozi na watawala wa eneo hili, wamechukua vichwa vyao na mpaka hivi leo hawajarudisha na hakuna anayezungumza. Kisha walikuja Waomani ambao tulikwenda kuwaita sisi wenyewe, lakini walipofika hapa, kwa sababu walikuwa na urafiki wa karibu zaidi na Waingereza, wakajifanyia mambo watakavyo, na ushahidi uko mwingi. Nitatumia kitabu cha almarhum Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui, uangalie iwasema nini kwenye kitabu chake. Kisha nitatumia kitabu cha bibi mmoja anaitwa Amrit Wilson, uangalie mpaka ndugu yake Jamshid bin Abdallah, ndugu yake anayejulikana kwa jina la Muhammad bin Abdallah, anasema nini wakati alipokuwa anaandikiana barua za Telegram yeye na wizara ama mabalozi wa nchi za Uingereza na Marekani. Nazungumza na nitatoa ushahidi huu, nieleze na wale waliokuwa wanatawala kwa niaba ya sultani kwenye eneo hili walivyofanya baadhi ya maeneo ya Mombasa na kwengine kama vile Mambrui na kadhalika, na kwenye mto Sabaki, namna walivyoweza kuwadhulumu watu mwaka 1914 hadi mwaka 1918, na ushahidi gani tunao wa kuweza kuthibitisha hayo? Je, wale waliotawala kabla ya Albusaidi kuja kuchukua mamlaka ya utawala, ni kweli ipi ambayo iko kiushahidi kuhusu walioyafanya? Je, Waingereza walipoleta manuari mbili, HMS 11 na HMS Barakuta mwaka 1824 hadi mwaka 1826, zikiongozwa na Captain Owen na Captain Vidal, Walikuta jamii ya Mazrui wanatawala kwa niaba ya sultani wa Omani ambaye alikuwa ni wa kabila la Al-Yarubi. Je, walipatana mapatano gani? Na je, Stambuli, ushahidi uliopo ni upi? Haya ndio mambo ambayo nakuvutia hivi leo na nataka kukushawishi waandamane nami kwenye video hii. Uangalie kwa makini, uangalie watu waliofanya wakati wa utawala wa sultani, na ilipofika wakati wa watu kujitetea, wataka kujitawala wenyewe, matukio yaliyotokea, baadhi ya watu ambao ni wastahiki, watu wa kuaminika wa jamii tofauti, namna walivyokwenda wakausoza mwambao wa pwani kwa kujumuisha watu ambao sio hapa, na wakawa wako nao bega kwa bega ili kukataa matakwa ya wenyeji halisi wa eneo hili, na wakapeleka maridhia yao ya kuridhisha Waingereza waliokuwa wanawatawala fikra zao na kutaka kujipendekeza wao ili waweze kuwamo kwenye utawala utakaokuwako wakati Kenya ikipewa uhuru. Tulia kwa makini, mwangalie hata mzee Jomo Kenyatta alisema nini baada ya kwisha mkutano wa mwaka 1962. Halafu Waingereza wakapanga naye njama na hila na wakarudi mwaka 63 wakaenda tena Uingereza, na ndipo walipopatana yeye na Shamte na Jamshid bin Abdullah, wakawa watakaa na Duncan Sandys wafanye wayatakayo wao bila ya wale wawakilishi wa eneo hili la mwambao wa pwani kuwako. Kisha wewe nitakuuliza suala ambalo, je, wewe suala hili utakuwa waweza kulijibu vipi? Kwa hivi sasa sitafanya la ziada. Wacha nianze kutoa ushahidi wangu wa kuthibitisha yale niliyokuahidi, na nakukumbusha tu kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kwamba na kila azungumzaye maneno haya mrai, mnyenyekee, mshawishi, na yeye awe ni mtu yuwatumia ushahidi kama hivi tufanyavyo sisi. Katika kitabu ambacho kinajulikana kwa jina la The History of the Mazrui Dynasty of Mombasa, kilichoandikwa na almarhum Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui, kimechapishwa kwa ushirikiano wa Oxford University Press na The British Academy na kilichapishwa mwaka 1995. Tunaanza na ukurasa wa 27 chini ya kichwa cha maneno wa The Mazrui Enemies of the British, akimaanisha je, Mazrui walikuwa ni adui wa Waingereza? Anasema, I would not be mistaken if I said that the Mazaria were the first of the Omani tribes who sought friendship with the British. Kwa neno Mazaria linatumika kwa uwingi wa Mazrui, kwamba wao, asema atakuwa hakufanya makosa iwapo yeye atasema kwamba Mazrui, jamii ya Mazrui ndio watu wa kwanza katika kabila za Omani kutafuta urafiki na Waingereza. Kisha ananukuu kwamba Liwali Muhammad bin Uthman had a warm friend among the British named Cook. Liwali Muhammad bin Uthman alikuwa na rafiki wake wa karibu sana, alikuwa ana jina aitwa Cook, who was a frequent visitor to Mombasa, ambaye alikuwa akitembelea sana mji wa Mombasa, and was an honored guest of his, na alikuwa ni mgeni mstahiki wake yeye Muhammad bin Uthman. It is who who helped Ali bin Uthman to scale the fort. Yeye huyu Cook ndio alomsaidia Ali bin Uthman kuweza kuzunguka na kuzingira ngome, and to shell it with artillery until he gained possession of it, na akaipiga kwa mabomu na silaha mpaka akaweza kuimudu ile fort, ile ngome na kuiteka. That was before the ascension of the Imam Ahmad to the throne of the Omani government. Hii ni kabla ya Imam Ahmad kuweza kuchukua utawala kwenye serikali ya Oman by some years, kwa miaka. And in the years AD 1824, na katika mwaka 1824, a treaty was established between the Mazaria and the British, giving them the right of free trade with their dominions. Kufikia mwaka 1824, mapatano yaliweza kuwekwa baina ya Mazrui na Waingereza kwa kuwapa Waingereza Haki ya kufanya biashara huru katika maeneo wanayoyatawala wao, yaani Waingereza wawe na uhuru wa kufanya biashara kwenye maeneo ambayo watakuwa watawala Mazrui. Alafu anasema Sheikh Alamin, in my opinion this is the first treaty made between the British and the Omani Arabs. Hii ndio mapatano ya kwanza yaliyofanywa baina ya Waingereza na Waarabu wa Oman. Reference has already been made above to the names of many of the outstanding personalities of the Mazaria who took important positions under the authority of the British government. Tumefanya marejeo makubwa kabla ya hapa leo katika kueleza majina ya watu ambao walikuwa ni wastahiki katika jamii ya Mazrui ambao walishika hatamu kubwa za utawala kwenye mamlaka au halmashauri ya serikali ya Uingereza. There were among them those in the position of liwali, walikuwamo miongoni mwao wale waliokuwa kwenye nafasi za uliwali, and mudir na kadhi na chief kadhi. Some of them still hold these positions to this day, let alone those employed in other posts. Asema na baadhi ya Mazrui wakati akiandika hichi kitabu asema mpaka leo, mbali na kuwa walikuwa kama maliwali, mamudir, kadhi na machief kadhi, wengine asema wanashikilia hatamu kama hizo mpaka hapa mwaka 1995, ambapo hakusema uongo, ni kweli kabisa, na sote twaweza kuthibitisha hilo. Katika ukurasa wa 88 anaeleza yeye baada ya kichwa cha maneno The Treaty of Protection, mapatano ya kulindwa, na nanukuu, anasema the next day in the morning Captain Owen disembarked and the heads and prominent men of the town received him and took him to the fort. Sema asubuhi iliyofuatilia siku ya pili, Captain Owen huyo alikuwa anapeleka hiyo HMS 11, manuari yaitwa HMS 11, na nyingine ilikuwa HMS Barakuta niliyokutajia, ilikuja baina mwaka 1824 na 1826, kipindi ambacho kuliandikwa kitabu pia The British in Mombasa. Anasema Captain Owen asubuhi hiyo aliteremka kwenye manuari hiyo na wakuu wa mji wakampokea na wakamchukua mpaka ngome. The members of the council, wanachama wa lile baraza lililompokea, walikuwa wengine wanangojea kule. And after exchanging greetings, baada ya kuamkuana, the Liwali admitted to him that he had raised the British flag without permission. Liwali alimkubalia Captain Owen kuwa sisi tulipandisha hii bendera yenu Waingereza bila ruhusa, and told him the reasons which had impelled him to do it, na akamweleza sababu ambazo zimemfanya afanye hivyo. And the captain excused him, na Captain Owen akamsamehe kwa kufanya hilo, ambapo mimi nakukuhakikishia kwamba katika makala ya jana nitakuonyesha ghadhabu iliyowafika Waingereza na kumshambulia huyu Captain Owen kwa makosa haya kwa ushahidi wao wenyewe Waingereza. Lakini tukiendelea kunukuu hapa kwenye mahali nilikokutilia alama ya manjano, then the Liwali requested him to accept the blessing of Mombasa and all the countries lying between Ras Ngomeni and Pangani under the protection of the British government. Kisha Liwali akamwomba Captain Owen kwa akubali kuiweka Mombasa na maeneo ya nchi zote ambazo ziko baina ya Ras Ngomeni na Pangani chini ya himaya ya Waingereza. Captain Owen agreed to that on condition that he bind himself to stop the slave trade in all the countries. Captain Owen alimkubalia kuwa na himaya ya Waingereza sehemu ya Mombasa na baina ya Ras Ngomeni na Pangani, lakini kwa sharti moja, kuwa akubali kwamba atajifunga kwenye kuhakikisha biashara ya utumwa itasimama kwenye maeneo yote wanaotawala wao Mazrui. The Liwali undertook to perform this condition and Captain Owen undertook on behalf of his government. Na inaendelea mbele kuwa na yeye Captain Owen baada ya Liwali kukubali sharti hilo, na yeye alikubali kwamba atafanya hivyo chini ya utawala wake. Lakini mahali ambapo panasikitisha zaidi ni hapa kwenye ukurasa wa 89, kwa baada ya kukubali kwa serikali yake to return to the Liwali's rule all the countries which the enemy had taken by force.
Kwa atakubali yeye kusimamisha utawala ule wa utumwa, biashara ile, ikiwa na yeye serikali yake Captain Owen itakubali kumrudishia liwali kwa awe atawala eneo lote lile alikuwa akitawala kabla ya adui yake kuchukua eneo hilo kwa nguvu. The Treaty of Protection was immediately made binding between the two parties. It contained 6 clauses. Ilifanywa ni masharti haya baina ya sehemu mbili hizo zilizokuwa zapatana, Captain Owen na jamii ya Mazrui walikuwa wanatawala sehemu hii. Kisha hii himaya ya kulindwa na Waingereza ilifanywa iwe ina uhai katika kutawala eneo hili baina ya watu hao wawili, na ilikuwa na vipengee sita. Cha kwanza asema the Great Britain should cause to return to the jurisdiction of the Liwali of Mombasa all the countries he ruled formerly. Kipengee cha kwanza ni kuwa Uingereza, milki ya Uingereza itakubali kusababisha kurudishwa mamlaka ya utawala kwa liwali wa Mombasa kwenye eneo lote la nchi ambazo alikuwa akitawala kabla ya kuja Waingereza. That the chief of the Mazaria should administer the sultanate and that it should be hereditary in his descendants. Kwa na yule mkuu wa utawala wa Mazrui ndio atakayekuwa akitawala kwenye usultani, sehemu ya sultani, na kwamba iwe ni kitu cha urathi, kurithiana baina yao. Narudia, that the chief of the Mazaria should administer the sultanate and that it should be hereditary in his descendants. Kizazi chake kiwe kitarithiana mamlaka ya utawala. Tatu, that the commissioner of the protecting power should reside with the liwali, kwa yule ambaye atakuwa anasimamia tume ya wale waliowapa himaya mji huu atakuwa anaishi na liwali. Nne, that the duties, ushuru, should be divided between the contracting powers equally, watagawanya baina Mazrui na Waingereza sawa sawa, nusu kwa nusu. Na tano, that British subjects should have permission to trade in the inland regions or possession. Kwa na wale wananchi wa Uingereza wawe wataweza kupewa uhuru wa kufanya biashara kwenye maeneo ya ndani na sehemu ambazo sultani anatawala. That an end should be put to the slave trade in Mombasa, ndio kifungu cha sita, kwa utumwa biashara yake itasimamishwa ndani ya Mombasa. Mwisho wa kunukuu. Kwenye ukurasa huu wa 89, baada ya kuangalia masharti waliowekeana jamii ya Wamazrui waliokuwa wakitawala eneo hili na wakuu wa manuari hizo mbili za Uingereza, haya ndio ameandika Sheikh Al-Amin bin Ali Mazrui kwa to carry out the clauses of this treaty, the third lieutenant of the warship Leven, luteni watatu, ili kutekeleza haya masharti yaliyowekwa kwenye mapatano, luteni watatu kwenye manuari ya vita inayojulikana Leven, Mr. John James Reeds aliteuliwa kuwa msimamizi mkuu kwa niaba ya milki ya Uingereza Mombasa, na Bwana George Phillips akateuliwa kuwa kamanda wa askari kwa kusaidiwa na wanaume watatu wa Kiingereza. After this treaty had been completed and Abdullah bin Sulaim, the commander of Sayyid Said's army, had been informed, he ordered his ships to be brought into the harbor, and he himself disembarked and was received with warmth by his brethren, the Mazaria. Mwisho wa kunukuu mpaka hapo. Haya yanakwambia nini wewe mtizamaji na msikizaji wa makala haya? Je, anayekwambia kwamba Omani haikutawala huku utamwamini? Je, haya yaliyokubaliwa baina ya Waingereza na Mazaria au jamii ya Mazrui wenyeji walikuwa wameshauriwa? Haijaelezwa yote. Na je, haya yamekuelea wewe? Twatoka wapi? Tuko wapi? Twenda wapi? Vipi?
Kumbuka kwamba nimekueleza mengi, lakini kuna umuhimu sana wa wewe kuridhika, na katika kuridhika kwenyewe haya ya leo hayatoshi, na yote niliyozungumza na wewe mpaka hivi leo hayatoshi. Kuna haja ya kukongamana kama wenyeji halisi wa eneo hili, tuweze kujadili kwa kina, na wewe uweko karibu na masuala yako. Hata kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, hata kama wewe ni mwenyeji halisi wa hapa, hata kama wewe si mwenyeji halisi wa hapa, ni mkaaji tu, lakini uweko kwenye kongamano. Ukiwa jasusi, ikiwa mkuu wa jinai, ukiwa waziri, hata ukiwa rais wa nchi ya Kenya, nitakuomba siku hiyo tukiwa na kongamano hilo, wewe pia uweko, na kama una masuala yako uulize. Sisi tukuoneshe ushahidi tulionao, alafu na wewe uweze kuridhika, uweze kushawishika. Hakuna mmoja anayepaswa kushurutisha mwingine. Ni jambo la kujadili, jambo la kukutana na kuzungumza na kuonesha ushahidi ulioko, ili kila mtu ajue kweli ya mambo. Si jambo la kutiana chuki, si jambo la kufukuza jamii moja kutoka eneo jingine, bali ni jambo ambalo mimi naelewa kwamba kwa kuwa siri ya mambo haya yamejificha sana, si wengi wanaoelewa haki iko wapi. Wapwani hawajui, watu wa bara hawajui. Nani ataweza kutasua? Nani ataweza kuyaweka wazi mambo haya? Mimi nawaahidi, mimi naweza kuyaweka wazi mambo haya, na bila ya kuwa na chuki na yoyote, bila ya kuleta mtanganyiko wowote, bila ya kuleta mgawanyiko wowote, bila ya kuchukiana, bila ya vita. Ni mambo yataka mjadala, na wewe utakubali kwamba ulikuwa hujui na sasa utafunguka akili. Baada ya ushahidi wote niliokuonesha, je, bado wewe unadhani yuko mtu atakudanganya? Na je, wewe utakubali makala kama haya yakupite? Je, ushajisajili kwenye ukurasa wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ili uweze kufuatilia mijadala na mazungumzo na taarifa ambazo zina ushahidi? Si mambo ya barazani, si mambo ya maskani, si mambo ya babangu aliniambia au nyanyangu aliniambia. Ni mambo ambayo yanathibitika kwa ushahidi, kumbukumbu na nyaraka asili zinazoaminika popote utakapokwenda. Tafadhali mweleze mwenzako na usiwache mambo haya yakakupita. Kwa leo tusimamie hapa. Nasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane tena makala yajayo, Mungu akitujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena.